Kwa hivyo Januari inakuanga imekaribia sana na Christmas. Lakini watu hawafikirii hivyo, wanaonaga ni kama Januari iko mbali lakini inakuanga karibu sana na tarehe 25, na tunasherehekea tarehe 25, 26, tunaenda mpaka 27 hapo.
Sana. Naam.
So Januari inaingia. Kwa hivyo ni vizuri mimi na advise kwanza wale watu wako na watoto wenye wako shule, before uende ukanunue sijui mbuzi ya kuchinja, kwanza enda vitabu na ulipe school fees.
Mhm. Naam. Ununue vitabu. Mhm. Naam.
That's the best thing. Kama unataka kukua na amani Januari, upambane na school fees kwanza, ununue kama kuna school uniform inahitajika, kama hujamalizana na mwalimu malizana naye.
Mhm. Naam.
So pesa yako yenye itabaki, mketi chini kama mko partners, muongee, hii niko na hii hela na wewe uko na hizi, tunazipangia vipi?
Mhm.
Tumeshalipa school fees, tushanunua uniform. Najua Januari ndio unapatanga watoto wanaingia form 1. Kwa hivyo kuna yule anaingiza mtoto form 1, anahitaji kila kitu kipya, anahitaji school fees, shule ni mpya, mambo ni mapya.
Naam. Mhm.
So ni vizuri ujipange mapema
Kwanza siku hizi watoto wanaingia shule hata tarehe 2.
tarehe 2.
Mhm.
Kwa hivyo si unaona inakuwa ni haraka sana.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kuliko hii kusherekea sana, kuliko hii kuchinja na hujajipanga, kwa sababu kwa neighbor kumechinjwa. Wewe jipange wewe mwenyewe, usikopi hii mambo ya copy pasting life.
Naam.
Una copy paste maisha ya yule mwingine, inaleta madhara, inaleta hata magonjwa. Na ndiposa nimekuambia ukiangalia Januari watu wengi hospitali zinakuwa zimejaa, hata kanisani watu ndio wanakuja zaidi kuombewa, niko na shida hili, niko na stress, kichwa inasikia inataka kuruka.
Mhm. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ulikosa. Kuna mambo mengine ni kutumia tu akili yenye Mungu amekupa. Kama uko na hela, unalipwa 20,000 shillings, usiende kufanya budget hata unakopa.
Mhm.
Wengine hata wanaenda kwa hii kampuni zinakopesha watu, wanakopa ili
Wanakopa kabisa ili wafurahishe marafiki na jamii.
halafu wakienda nyumbani, wengine wanakomboa mpaka magari hizi za kuhaya, unataka uonekane na V8 nyumbani na umelipa.
Naam. Mhm.
Wengine hata wanahaya, there is husband for hire, nimesikia juzi.
Hata ndo nilikuwa nakuja hapo sasa, kwa sababu pia mimi nimeweza kusikia kuwa kuna mtandao fulani ambao umetokea. Kama unataka kwenda nyumbani na mwanaume, kama we ni msichana ambao babako amekuwa akikuuliza ama jamaa zako amekuuliza unaolewa lini jamani, unaenda una haya mwanaume tu unampata. Yani tumefikia kiasi hicho, askofu.
Ndio mimi nashangaa, lakini hapo pia nitakosoa hata wazazi na watu wa familia.
Naam. Mhm.
Haufai kupatia mtoto yeyote ama mtu yeyote pressure za kuolewa ama za kuoa. Unajua hii ni kitu mtu kulingana na Biblia na mafunzo ya Ukristo, si lazima mtu aolewe ama aoe.
Naam. Mhm.
That's the Bible. Mtu akisikia anataka kukaa hivyo amekubaliwa. Kwa hivyo pressure ya kuwekwa na mzazi haikuangi mzuri, ati utaoa lini. Hii maswali inakujaga sana Christmas.
Naam.
Na ndiposa unaonanga mtu akisikia anaenda nyumbani Disemba, lazima uulizwe ako wapi mwenye anataka kukuoa.
Sasa na hawa ambao lazima ikifika Krismasi, kwa sababu ni wakati ambao unaenda kukutana na jamii na marafiki, wanaona ni vizuri waendanishe na mwandani wao. Akifika kule mwandani, inabidi aanze kuishi maisha ambayo si yake. Amezoea kuamka saa 3 asubuhi, lakini kwa sababu wazazi wako pale na anataka ajipendekeze ili wazazi waweze kumkubali, anaamka saa 11, afagie, aende atumie kuni, si mambo yake yale. Hebu wazungumzie.
Ni vizuri uwe original, usijaribu kujifanya.
Naam.
Wacha watu wakujue, hata wazazi venye uko wewe.
Kwa hivyo ni vizuri kwenda na mwandani wako wakati wa Krismasi ama mwachane naye?
Ndio nasema kama uko na rafiki, kama umeolewa, kama ni mtu wa karibu, si wa kuhaya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hawa kuhaya hapana, haifai. Ati ulipe mtu ili ukatishe watu nyumbani uliolewa ama uko na mtu mwenye ako na six pack.
Wanaita six pack. Mm.
So huyo ndio unataka kuenda kutisha naye nyumbani. Hakuna haja.
Naam.
Kaa maisha yako. Januari na siku zingine hautakuwa naye, na labda mtakutana mahali pengine wakuulize yule six pack alienda wapi. Kwa hivyo ni vizuri ukae, be original, kuwa wewe na ukae maisha yako.
Mhm.
Na ukienda pale nyumbani, hata kama watakupatia pressure, it is good to answer that question. Sina kwa sasa, na wakati nitapata mama nitawaletea, lakini kwa saa hii sina.
Mhm. Haya, tutarudi hapo. Lakini kuna Mkenya fulani ambao hisia zake zimeweza kuonekana katika mtandao wa Twitter. Anasema hakuna bajeti ya kupangwa kabisa, pesa hakuna.
Hizo pesa ziko na wabunge, hao ndo wanapanga bajeti. Nimekasirika mimi kwa sababu sina la kupeleka nyumbani. Hebu mzungumzie Dennis. Anasema kuwa viongozi wetu wako na pesa. Tumeweza kuona juzi rais ameweza kumteua Moody Awori, watu wakaanza kuteta, wakasema katika miaka ya 91 mtu anapewa kazi. Mimi kama kijana sijapatiwa kazi, sina lolote. Sasa Mkenya kama huyo ambaye anahukumika, yeye anasema Krismasi hana chochote, pesa ziko na wabunge, utamwambia vipi?
Kusema ukweli, nikianza nilisema hayo nikasema economy katika mwananchi wa kawaida amefinywa sana katika nchi yetu ya Kenya, na watu wengi sana wanalia, hata wanashindwa tunasherekea nini wengine wengi, na ni kweli na naweza kubaliana naye, lakini tukisema mambo ya bajeti tunasema hatusemi ya Kenya, tunasema yake.
Naam. Naam.
Hiyo shilingi 10 uko nayo, hiyo shilingi 20, kwa sababu lazima labda unakula, hata kama unakula uga usiende unakula ugali, ile unga ya kusiaga, usiende kukibizana na hii unga yenye iko ni ya bei kali.
Naam.
Tumia tu hiyo ya kusiaga yenye umezoea, kwa sababu yenye hauwezi control kama hiyo, tuseme for example kama hiyo ametaja ya president kuteua Moody Awori.
Naam.
Kwa wana youth ni pigo, it's an insult to our Kenyan youth, kwa sababu ni wengi sana wako na madegrees, ni wengi sana na wamesoma, wanafaa kupewa zile kazi, lakini president yeye anajitetea, anasema hivi, mimi nikipatia vijana kazi wanapora, wanaiba, zitaharibika, lakini nikipatia mzee haibi, lakini labda yule mzee anakosa kuiba kwa sababu labda aliibiwa na babake, labda yeye ashaiba ya kutosha.
Naam. Pesa zitaharibika. Naam.
So hatuungi mkono kuiba na hatuungi mkono wa vijana kukosa kupewa kazi, lakini venye tunasema kwa sasa ile maisha huko, usipigane na ya mwenzako na usijaribu kukibizana.
Naam.
Hatuna, mimi naambianga watu, if you want to compete, compete with yourself. Maisha yako ndio wewe upambane nayo, wachana na ule mwingine. Yeah.
Sasa changamoto nyingine iko barabarani, madereva, magari, sijui watu wanaingiwa na nini wakati wa msimu wa Krismasi. Unapata kuwa safari inakuwa na changamoto, nauli pia inapandishwa. Kuna watu ambao wanasema kuwa wao wanataka sana kwenda nyumbani, lakini hawawezi kwa sababu ya nauli. Tafadhali Godfrey, wewe kama sauti yetu, zungumzia madereva.
Hasa ningesema wakati kuna msimu kama huu wa Krismasi, kuna kuanga na ile msisimuko kwa moyo unajihisi ni kama ni wakati ulikuwa umengojwa sana.
Naam.
So hata madereva wanakuanga na ile, sometimes hata wao wanatumia some substance, wanatumia madawa, wengine wanatumia bangi na wengine wanatumia hata vileweshi.
Naam. Naam.
So yule mtu akiwa kwa barabara, na ndiposa tunasema serikali iendelee kutia mkaso zaidi ili tusipoteze. Kama ile Krismasi ingine ilipita, tulipoteza watu wengi sana sana na wako kaburini kwa sasa.
Wengi sana. Naam.
So tungependa saa hii venye serikali imeonekana ikisema tunataka kutia mkazo, na si kutia mkazo kuweka askari barabarani kuchukua hela za madriver na za wenye magari, hapana.
Kwa sababu ni changamoto nyingine hiyo pia.
Pia
Maskari wanashiba, wanapata mbuzi sasa kutoka kwa madereva.
ni wakati wao. Hata anaambia mke wake, mi ni Krismasi, we weka uga, mimi naenda nakuja na nyama, kwa sababu nakwenda kwa nyama ni kuinua tu mkono kwa barabara, lori yenye inapita ama matatu anachukua hela.
Naam. Na siku hizi gari kama halina kosa ni kosa.
Hakuna kulingana na askari, hakuna gari halina kosa.
Naam.
So likiwa katika mikononi mwake hakuna lenye halina kosa, kwa sababu ukisema umefanya hivi, kuna ingine anakutafutia.
Naam.
Anaweza sema hata labda hana ile evidence ya kutosha, but unajua wewe ukiwa Mkenya wa kawaida unaogopa kusukumwa zaidi, so unaona ni vizuri mpati kwa barabara kuliko upelekwe kule ndani mbele nini.
Naam.
Lakini venye tungesema kwa madriver, kwanza tunasema tunapigana na corruption.
Naam.
Wewe ukiwa driver ama dereva kwa barabara, kwanza usikubali na usidhubutu kuongea na ule askari kama anakuitisha pesa. Kataa kabisa. Na wale abiriwa mmebebwa, mna mambo mawili, majukumu mawili.
Naam.
Ya kwanza kuhakikisha yule askari yako kwa barabara hapewi hela, na akipewa afadhali mpige mayowe ama mpige duru ama mtoke nje, ama mtoke nje mshike, hata yeye anafaa kushikwa askari pia, naambiwe hii unafanya.
Kama wengine ambao tuliona juzi. Naam.
Kama tunataka kupigana na corruption, lazima Mkenya wa kawaida aseme enough is enough.
Naam.
Na ninakumbuka niliongea hayo na inafaa kuendelea hivyo. Ya pili, mkiona driver hawapeleki venye inafaa, anapeleka gari venye haifai, anatoka nje ya barabara, mara mnaona labda ni mlevi, mwambie simamisha gari na tunatoka, ama mnaipeleka kwa police station.
Naam.
Kila Mkenya, ili tuchunge maisha ya watoto wetu, kwa sababu ukifa Unaacha watoto mayatima. Ukifa kwa sababu ya mtu mmoja, mkifa mnawacha nchi ikiwa na shida, kwa sababu ile kazi ulikuwa unafanyia Kenya unapata umeiacha hivyo, wale watoto unawacha hivyo.
Naam.
Kwa hivyo tunarudi nyuma kuliko kusonga mbele.
Naam. Na mtazamaji, kwa ule labda ameweza kuungana nasi kwa sasa, tunazidi kuzungumzia shamra shamra za Krismasi. Ni msimu ambao watu wengi wanaingiwa na msimuko kwa sababu ya furaha, lakini askofu ameweza kusema ni siku moja peke yake. Hii siku ichukulie na yani jiangalie vizuri, kula kwa upungufu. Pia Biblia kuna mahali ambayo inasema kila sana ni dhambi.
Exactly.
Kula kwa upungufu. Bajeti yako ipange vizuri. Wewe kama mzazi, kumbuka kuna mtoto ambao Januari anarudi shule, anahitaji karo ya shule, kuna renti pia pale nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hivyo jiangalie vizuri. Lakini sasa askofu, tukienda kumalizia, labda ungetupatia tu taswira kwa ule msikilizaji ama mtazamaji ambao ameweza kuungana nasi sasa hivi, Krismasi haswa ni nini? Kwa sababu ni kama watu wamechukulia utofauti kabisa, ndio maana unaona changamoto zinaingia familia, watu wana mizozo inaanza kuibuka pale. Krismasi haswa ni nini na watu wanafaa wajichukulie vipi katika msimu huu wa Krismasi?
Krismasi kulingana na dini ya Ukristo tunasherekea kulingana na ile siku sisi tunaamini, si ya kwamba imeandikwa katika Biblia ati Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Naam.
Hakuna mahali katika Biblia imeandikwa hivyo, lakini kulingana na wale waanzilishi wa imani hii yetu ya Ukristo tunaamini na tunafuata ile mtindo yao.
Naam.
So na inasemekana ni Yesu alizaliwa hii siku, so tunasherekea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hivyo hata haifai tunafanyanga opposite. Kama tunasherekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, si wakati wa kwenda kukunywa vileo.
Naam.
Kwa hivyo wakati unakunywa vileo unatoka nje ya dini, haufuati dini. Wakati unaenda kupiga mtu kwa sababu wewe umekunywa, umetumia, ama unaenda kuleta vujo kwa familia, kwa sababu sasa hivi ndio watu wanakutana, mashamba haijagawanishwa vizuri, so mnakutana nyumbani, unaanza kuuliza baba, nilienda Nairobi, shamba langu liko wapi? Sasa vita inaanza katika nyumbani. Kwa hivyo hii ni siku ya kuangalia mwenye hana uwezo, mwenye ako chini.
Naam.
Biblia inasema hivi katika Proverbs, usiambie your neighbor kuja kesho. Kwa hivyo ni wakati wa kuambia neighbor, yule hana uwezo, kuja tukule pamoja, kuja tushirikiane.
Umpatie. Naam.
Wale watoto labda wako kwa street, tunaongea serikali, tunachagua serikali ifanye kazi gani?
Naam.
Ni kuchukua watoto kama hao, labda walitupwa na wazazi wao, labda walitoroka makwao. So kazi ya serikali ni kuchukua wale watoto wapelekwe rehabilitation center, wale wamezidiwa watafutiwe daktari.
Naam.
Krismasi ni wakati wa kanisa kwenda kuangalia wale hawana ile tumaini, wale mayatima, wale hawana uwezo.
Naam. Kwa hivyo ni wakati wa upendo.
Ni wakati exactly, ni wakati wa kuonyesha yule mwingine upendo na kushikana na kuungana, na si tu mtu wa dini yako, kwa sababu katika Christian larger community tuko na denomination mingi, kuna Catholic, kuna ACK, kuna House of Hope yetu, kuna mingi.
Naam.
So si wakati wa kugawanyisha, ni wakati wa kuleta pamoja hata our brothers and sisters from Muslim. Ni wakati wa tuungane, ili kwa sababu sisi sote ni binadamu, tuonyeshe upendo na tusonge mbele tukiwa kitu kimoja.
Naam.
Yeah.
Haya, John, tukimalizia, anasema hizi kesha hizi pia viongozi wa makanisa waziangalie. Je, ni lazima kesha?
Kesha. Kesha si lazima, but iko na kesha ya kwanza mimi nikiangalia katika Biblia ilifanywa na Yesu na Nicodemus. Nicodemus alienda kwa Yesu usiku, hakwenda mchana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa serikali na serikali ya Uyahudi ilikuwa na vita na Yesu Kristo.
Naam.
Kwa hivyo aliona ni vizuri aende usiku. Kwa hivyo kesha ndio alianzisha. Kwa hivyo haina shida, but kama unaona area yako kuna insecurity, kama unaona watoto wakienda kesha ndio wanapata mimba, mimi naweza sema zinaweza kuwa controlled, but kama hazipigi makelele kwa neighbors, hazina ubaya yote.
Naam.
Nimesema ilianzishwa na Yesu na Nicodemus.
Kwa hivyo uko kwa kesha, bora watu wajiangalie vizuri.
Kuwa na mwangalifu, na kama kuna teenagers pale, mzazi ukimwachilia jua anaenda wapi, kwa sababu hata wachungaji siku hizi wamebadilika. Kuna wale wamejiingiza katika hii kazi hawajaitwa, hana ile mwito, kwa hivyo wanadhulumu wale wasichana wadogo.
Naam.
Unapata wamepakwa mafuta, wengine wanaambiwa utapakwa, ingine ipelekwe na huko ndani kabisa.
Naam, Shukran sana Askofu kwa kuja leo na kuweza kutuzungumzia kuhusiana na shamrashamra za Krismasi. Umeweza kuzungumzia ukashikia mambo ya bajeti pale, watu wazingatie, familia wazingatie, na pia ameweza kusema mtazamaji, kama unaenda kesha jiangalie vizuri, siende kesha kama mtu ambao yani hujielewi, angalia mazingira yako, kama mazingira ni mazuri sawa kabisa. Naam, karibu tena sana siku nyingine labda takuita, na pia Krismasi kama uko na mazuri unaweza tualika, bila shaka tutakuja.
Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Nashukuru. Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunaangazia shamrashamra za Krismasi, lakini bado tuko katika taarifa za leo mashinani. Takuwa vile vile pia tunaangazia taarifa za kimataifa.